بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd. Kwa Islam, baada ya kumhimidi Allah, tunaendelea leo na kitabu chetu cha Aqida ya Masalaf. Tunaendelea leo na darasa kwenye kitabu chetu cha Aqida ya Masalaf. Tuko kwenye mada nyeti leo. Tuko kwenye mada nyeti. Tutazungumzia nini maana ya neno as-salaf, na neno hili limezagaa wakati gani na lina maana gani, na kwa nini Ahlus-Sunna wal Jamaa wameitwa hivyo mpaka leo. Waislamu, cha ajabu, masufi wanajiita Ahlus-Sunna wal Jamaa, Maashaira na wao pia wanajiita Ahlus-Sunna wal Jamaa, lakini hutothubutu kuwasikia wanajiita masalaf. Maashaira waseme sisi ni masalaf, hapana, ni vigumu. Masufi wajiite masalaf, ni vigumu. Kwa hiyo ikawa hili jina ni pambanuo la masalaf na kinyume nao, pambanuo la watu ambao wanafata manhaj sahihi ya Qur'ani na Sunna na vitendo vya masalafu saleh. Hii ndio pambanuo kabisa, kwa sababu kila mtu anajinaji anasema sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini utajua maana ya salaf ni nini kwa darasa letu la leo, na kwa nini neno hili lipo limekuja, na kwa nini wengine katika makundi yanayojinasibisha kwamba yako kwenye haki, yanafuata kitabu na sunna, hili neno hawalikumbatii na hawajiiti. Masalaf ndio wale ambao Ibn Qayyim ameimba kwenye mashairi yake, wanasemaga al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa khalfun laysa khulfun fihi. Au ndio masalaf. Al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa khulfun fihi ما العلم نصبك للخلاف سفاهة بين النصوص وبين رأي سفيه كلا ولا نصب الخلاف جهالة بين الرسول وبين رأي فقيه. هؤلاء مسلف شيء مسلف العلم قال الله. Ukitaka kujua alama ya msalaf, hata kama hajajiita, hajajipanga, hajasema mimi ni salaf, lakini utamsikia kwenye mwenendo wake na kwenye mawaidha yake na katika mazingira. Qala Allah, yeye ni Allah. Qala rasuluhu, amesema mtume wake. Qala sahaba, pia anaheshimu na maswahaba. Laisa khulfun fihi, hasa pale ambapo maswahaba wakutofautiana. Mal ilmu nasbuka lilkhilafi safahatan. Masalaf wenyewe huwa hawaleti mgongano wa ujinga baina nususi wa baina ra'yi safihi, baina ya dalili na rai ya mpumbavu. Yaani unaleta tu mtu amesema sema tu, ona unaleta kauli yake, na Allah ashasema, Allah ashasema mtume. Nikupe mfano katika masala ya Allah anazungumza, Masalafu anakuambia Allah anazungumza kwa sababu ye mwenyewe amejisifu kwenye Qur'an, akasema wakallama Allahu Musa taklima, akamzungumzisha Musa kuzungumza. Yeye mwenyewe Allah amesema hii Qur'an ni maneno yake. Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah, watu wasikia maneno ya Allah. Wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalama Allah, mmoja katika washirikina akikuomba ujirani, mpe ujirani hadi asikie maneno ya Allah. Wenyewe hawana hofu kusema kama Allah Anazungumza. Lakini wakaja watu wakasema Allah hazungumzi kwa herufi na sauti, wakajikatalia. Tena wanajipiga mkifua eti ni Ahlus Sunna wal Jamaa Maashaira, wanakataa kama Allah hazungumzi kwa herufi na sauti. Acha niseme wazi, na leo tuko nao wengi, na huenda baadhi yao tunawafuata mawaidha yao. Nasikia dalili yao, dalili yao iko wapi? Qala al-Akhtal, eti dalili yao amesema al-Akhtal, mshairi ameimba, innal kalama la fi fuadi, innal kalama la fi fuadi wa innama ju'ila lisanu, eti maneno ni yale yanakuwa kwenye kifua, ulimi umewekwa tu kwa sababu ya unwani. Innama ju'ila lisanu alayhi, eti ulimi uliwekwa tu kama ni dalili ya yale yako kwenye kifua, lakini ulimi mwenyewe hauzungumzi, maneno yako kwenye kifua. Umeona sasa? Sisi tunaita qala Allah, qala rasuluhu, qala sahaba, wewe unatuletea al-Akhtal. Ukimjua hata huyo al-Akhtal utaishiwa. Mshairi mnaswara, mshairi mnaswara. Kwa hiyo hiyo ndio manhaji ya masalaf. Masalaf ni kina nani? Anasema Sheikh Abdullah ibn Abdul Hamid, taarifu salaf. As-salafu fi lugha, tupate utambulishi wa salaf katika lugha, huwa ma madha wa taqaddam, ni kila kilichotangulia kikapita ni salaf. Kila kilichotangulia kikapita ni salaf. Yuqalu salafa shay'u salafan, katika lugha ya Kiarabu kitu kikitangulia wanasemaga unatumiaga ni neno ai madha salaf, yani kimepita. Sawa, hao ndio masalaf. Turudie ile shairi ya Al-Akhtali, anasema Al-Akhtali, inna al-kalama la fi al-fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Wenyewe wanaletea kauli ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli ya maswahaba, wenyewe wanaleta kauli ya Al-Akhtali, na yeye ni mshairi wa Kinaswara. Ndio maana hata Ibn Taymiyyah akawajibu akasema, qubhan liqaumi, qubhan liqaumi idha qala lahum qala Allahu qala rasuluhu. Yani manake wako vibaya sana watu ambao ukiwaambia amesema Allah amesema Mtume, wenyewe wanakuambia qala al-Akhtali, amesema al-Akhtali. Kwa hiyo ni tofauti ya masalaf. Wasalaf aljamaatu almutaqaddimun. Kwa kifupi, ukisikia as-salaf ni watu waliotangulia, au alqaumu almutaqaddimuna fi as-sayr, au watu waliotangulia njiani. Qala Allah ta'ala, Allah anasema falamma asafuna intaqamna minhum faaghraqnahum ajma'in, walipotukasirisha tumewavamia tukawafanyia intiqam, tukajilipiza kisasi, tukawaadhibu. Faaghraqnahum ajma'in, tukawairikisha wote. Faja'alnahum salafa, kila ni Firaun. Faja'alnahum salafa, tukawajalia ni waliotangulia. Wa mathalan lil akhirin, na ni mfano kwa wengine. Surah Zukhruf aya ya 55 mpaka 56. Sawa. Kwa hiyo kilugha hapa Allah akamwita Firauni na jopo lake la uovu ni masalafi. Kwa kila waliotangulia na juzu kilugha waite ni masalafi. Ay ja'alnahum salafan mutaqaddimina liman amila bi'amalihi wa dhalika liya'tabira bihim man ba'dahum waliyatta'idha bihim al-akharun. Tumewajalia ni masalaf, yani manake waliotangulia kwenye vitendo vyao hivyo, ili wapate mawaidha watakaokuja baada yao na wapate onyo wenye watakuja au wa nyuma. Wasalafu man taqaddamaka min abaika wa dhi qarabatika alladhina hum fawqaka fi sin wal fadl. Masalafu wa familia yako ni wazazi wako waliokutangulia na ndugu zako ambao wako juu yako kiumri na kiutukufu. Walidha summiya as-sadru al-awwal min at-tabi'in as-salaf as-salih, na ndio maana wa mwanzo waliotangulia katika matabi'in wanaitwa ni masalaf. Tazama kwenye Tajul Arus na Lisanul Arab na Qamusul Muhit kwenye maddatu salaf, maddatu salaf. Watu wa lugha alfasihi, salaf maana yake ni hivyo. Lakini mara nyingi katika sheria wakizungumza neno huwa hawakusudii kilugha, hawakusudii kilugha, bali wanakusudia kimatumizi. As-salafu fil istilah, kimatumizi. Ili neno linatumiwa vipi? Naam, kilugha unaweza kumuita baba yako ni anta salafi, anta salafi, anta salafi, kweli ulinitangulia, ni kweli kilugha ni kweli. Kama kisi Mtume alipomwambia Fatima, ni kweli kilugha, ni'ma salaf ana laki. Hiyo ni kilugha. Mtu asichukue hii dalili akaitumia kama kujuzu au akaitumia kama ni hoja yake yeye kujiita salaf, eti Mtume anajiita salaf. Anakuwa ameenda njia nyingine, sio dalili hiyo. Mtume anaambia Fatima alipotaka, usijali, mimi ni mbora nimekutangulia. Hiyo haitumiwi dalili ya kujiita salaf kisheria. As-salafu fil istilah, tuone sasa kwenye matumizi. Idha utliqa as-salafu 'inda ulamai al-i'tiqad fa inna ta'rifatihim taduru hawla ashabi al-quruni ath-thalathati al-ula al-mufaddalati min as-sahabati wat-tabi'ina au as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim biihsani. Ulama wa aqida wanapotumia hili neno huwa wanakuwa wanakusudia wale watu wa zile karne tatu bora, maswahaba na wanafunzi wao matabi'in, au maswahaba na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wao, na maswahaba na matabiina na wenye kuwafuata wanafunzi wao. Mimman shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil khairiyyah, hao ndio Mtume aliwashuhudia ni watu wa khair. Fa ashabu hadhihi alquruni almubaraka afdalu lummati ala alitlaq, hawa watu katika hizi karne ndio bora moja kwa moja. Fihim as-siddiqun washuhada as-salihun, kwa sababu wako miongoni mwao waliokuwa ni wakweli kabisa na wengine mashuhada na wema. Wa a'immatu ad-din alladhina ikhtarahum Allah ta'ala li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam wa tablighi risalatihi, na maimamu wa dini ambao Allah tabaraka wa taala aliwachagua kuwa maswahiba wa mtume wake sana salam ziwe juu lake na wenye kufikisha ujumbe wake. Wa humu rasikhuna fil ilmi almuhtadun bihadihi nabii sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio walio kuwa na elimu nyingi, waliopiga mbizi kwenye elimu, na wao ndio walikuwa wameongoka kwa uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhafidhuna li sunnatihi, wao ndio walihifadhi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naqalu dina liman ba'dahu, wao wamenukuu dini kwa waliokuja baada yao. Wa hum a'lamu lhuda, na wao ndio wajuzi wa uongofu. Wa masabihu tuja, na taa za giza. Thumma man tabi'ahum min ulamai lislam aludul, kisha wa baada yao katika wa baada yao waliowafuata katika ulama wa Uislamu wa cha Mungu. Hii neno ukiwa unaliona katika hili waludul, wakusudi waadilifu wa cha Mungu. Min al-a'immati al-a'lam, maimamu wenye kujua. Almashhudi lahum bil imama, ambao wameshuhudiwa kuwa ni maimamu, wameshuhudiwa kuwa ni maimamu. Walfadl, na kwamba wana fadhila. Wattibai sunna, na kufata sunna. Walimamati fiha, na kuwa maimamu katika sunna, wajtinabi bid'a, na kuwa mbali na bid'a, walhadhari minha, na kujitahadhari nayo. Wa mimman ittafaqat al-ummatu ala imamatihi, na hao ni ambao umma umewafikiana kwamba ni maimamu. Wa adhimi sha'nihim fi ddin, wa adhimi sha'nihim fi ddin, na kwamba habari zao ni kubwa katika dini. Walihadha summiya as-sadru al-awwal bis-salaf as-salih, ndio maana mwanzo wa huyu umma wameitwa kwamba ni watangulizi wema. Salaf ni mtangulizi, alitangulia. Qala Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, atakaye mpinga mtume baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili lmuminin, akafata kinyume na njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamwachia aliyojibebesha, tutampendesha hayo aliyopenda, tutamwelekeza kwa hayo aliyoelekea. Wewe ukiwa tabia yako hautaki suna za mtume, kuna watu hawataki suna za mtume, hataki maswahaba, eti anakuambia maswahaba hum rijalun wa nahnu rijal. Kuna watu wasubutu kusema hivyo, wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Bal naqulu hum rijal wa nahnu nashuku fi rujulatika, ndio maswahaba ni wanaume, lakini sisi tunashakia unaume wako wewe. Maswahaba ni madume, ni marijali, lakini tunashakia urijali wako wewe na udume wako wewe. Mtu anakwambia eti tariqatu salaf aslam wa ahkam wa tariqatu al-khalaf aghlab. Ma hadha? Kaida mbovu sana wanaitumia baadhi ya watu, walikuwa wanaitumia kile kipindi ambacho wamevumbua regli za kiakili za kina Aristotle, wakawa wanasema maswahaba wenyewe Qur'ani hawakuingia sana ndani, sisi ndio tunaijua sana. Subhanallah. Kwa hiyo Allah akawatia dosari watu wenye hizi sifa mbili, waman yushaqiqi rasul, wanampinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, washabainikiwa na uongofu, wayattabi ghaira sabili lmuminin, wanafuata kinyume na njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutawabebesha hayo waliyobeba, na tutawapendesha hayo waliyobeba. Allah, mtu kabisa yuko na furaha kwenye mwenendo wake huyu wa kupinga hadithi za mtume, wa kupinga maswahaba. Wanuslihi jahannam, lakini tutamuingiza kwenye jahannam. Wasaat masira, na masikio mabaya. Waqala taala, Allah akasema, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale waliotangulia wa kwanza katika maswahaba wa Makka waliohama na wa Madina, walladhina tabauhum biihsani radiyallahu anhum waradu anhu, na wale waliowafuata kwa wema Allah waliowaridhia, Allah amewaridhia na wao walimridhia Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Allah aliwaandalia pepo kunatiririka chini yake mito, khalidina fiha abada, watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, ni kufaulu kukubwa. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume akasema, khairu nnasi qarni, watu bora ni karne yangu, thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia, thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Alipokea Imam al-Bukhari na Muslim hadithi hii. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sahabatuhu wattabi'una lahum biihsan hum salafu hadhihi al-umma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio juu lake na maswahaba zake na wanafunzi wao waliowafuata kwa wema ndiyo masalafu wa huyu umma, watangulizi.
Wa kullu man yad'u ila mithli ma daa ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabatuhu wattabi'una lahum biihsan fahuwa ala nahji salaf. Na kila mtu ambaye atakayewaita watu kwa yale ambayo Mtume aliwaita watu kwayo na maswahaba na waliowafuata kwa wema, huyo atakuwa katika mwenendo wa masalaf. Watahdidu zamaniyu laysa shartan fi dhalik, bal ash-shartu huwa muwafaqatu al-kitabi was-sunnati fi al-aqidati wal-ahkami was-suluki bifahmi as-salaf. Na wakati si sharti mtu kuwa salafi, bali sharti ni kuwafiki kitabu na sunna kwenye aqida na kwenye hukumu na kwenye suluk, kwenye mwenendo. Kuna wale watu wanasemaga achana na hao bwana, wajitaita masalafu, masalafu washakufa, masalafu ni maiti, achana nao, wajita masalafu, wewe ni sahaba wewe. Sio lazima uwe sahaba ndio kwa salafi. Kila anayewafiki kitabu na sunna kwenye aqida anafuata aqida za masalafi. Mtu ambaye hana aqida za masalafi huyo sio salafi. Tutazisema aqida za masalafi, lakini acha nikumbushe, tunasemaga mara nyingi kwenye darasa letu la Ijumaa tatu. Mtu ambaye anakataa kama Allah hayuko mbinguni si salafi, kwa sababu masalafi wote wanakubali Allah yuko mbinguni wote. Mtu mwenye anakataa Allah hana sifa ya kupenda. Mtu anakataa kwamba Allah hana macho, hana mikono, au si masalafi. Naam, inawezekana mtu akakataa hilo, labda hajui, hapo sawa. Au mtu amekuwa anakataa mwanzo, baadaye akabadilika, sawa, hapo sawa, anapewa udhuru. Au mtu amependa kuwa salafi lakini hakulielewa, iko na ikhlas, ana nia, anapenda kufuata njia ya Mtume, njia ya Qur'an na Mtume na maswahaba, lakini watu wakamuelewesha, hakuelewa tena kuna ikhlas. Hizi ni hoja nazungumza tatu hizo za kumsamehe mtu anapokwenda kinyume na akida ya masalaf na kutomuita mtu wa bid'a. Hoja ya nne, mtu yuko sehemu hana nguvu, walimcheza nguvu. Hiyo ni hoja ya nne, mtu usikimbilie kumtoka kwenye manhaji ya salaf ya masalaf. Lakini fil umum watu wanafuata kitabu na sunna kwenye aqida wal ahkam na kwenye hukumu. Sheikh, kwenye hukumu kuna wale watu hukumu mathalan ya swala, ya swaumu, ya zaka, ya hija, wenyewe wako kinyume na mwenendo wa salafi. Yana kwamba mimi sifuati hadithi ya Mtume, mimi nafuata madhhabu ya Hanafi, mimi nafuata madhehebu ya Maliki, ya Shafi'i, ya Ahmad. Iman, kuna dalili hapa Imam Ahmad au Imam Shafi'i au Imam Malik au Imam Abu Hanifa alienda kinyume nayo. Wewe unamshinda Abu Hanifa wewe? Wewe unaiona wewe sheria kuiona. Ibn Taymiyyah kitabu chake kidogo amekiita Raf'ul Malam an A'immati al-A'lam, kuondolea lawama maimamu wa juzi, kwa nini wametofautiana. Akaonyesha miongoni mwa sababu walitofautiana ni pale ambapo hadithi haikumfikia. Inawezekana hadithi simfikii. Kwa hiyo wewe duru, tembea, zunguka na dalili. Wakikuletea kauli ya fulani lakini haina hadithi ya Mtume, wakikuletea kauli ya fulani iko na hadithi ya Mtume, acha kauli ya fulani isiyokuwa na hadithi, pata kauli ya fulani iko na hadithi. Hapo ndio utakuwa unafuata masalafu kwenye ahkamu. Lakini kuna watu hawafuati masalafu kwenye ahkamu. Unamletea hadithi anaiona kabisa, lakini shehe wake hajaisema. Unaleta kauli ya shehe kinyume na shehe wake, iko na hadithi, anasema mimi na shehe wangu. Ukiwa ammi, mtu wa kawaida mbumbumbu, hapo kidogo unaweza ukapewa udhu, lakini ikiwa ni mtu unaelewa, upewe udhu. Wasuluk bifahmi as-salaf, pia hata na mwenendo shekh. Kuna watu wanakuwa wanajikita sana kuwa salafi kwenye akida, lakini tabia zero. Wewe si salafi.
Chama cha Sheikh Al-Albani, kuna watu ni masalafi kwenye aqida, lakini kwenye tabia si masalafi. Kwa mtu huna adabu na wakubwa zako na mashehe zako, unajipiga kwenye kifua kwa salafi. Masalafu hawakuwaga hivyo. Sikiliza Ibn al-Mubarak kaulizwa swali iko kwa Sufyan bin Uyayna. Ibn Mubarak, man huwa Ibn Mubarak? Jabal min jibali sunna, mlima katika milima ya sunna. Wanamuuliza swali iko kwa Sufyan bin Uyayna, anakataa kujibu, anasema nuhina an natakallama amama kibarina au inda kibarina, tumekatazwa kuzungumza wanapokuwa wakubwa zetu. Mtasikia yote shekhe, mimi tunakupa tu mwanzo mwanzo. Inabidi ukitaka kuwa salafu kwa kweli, hakikisha sana ujue akida za masalafu na hukumu za halali na haramu za masalafu na akhlaq, tabia za masalafu. Hilo ndio la kwanza kwanza. Mambo ya kujiita achana nayo kwanza. Unaweza kuwa unajiita kumbe wewe si salaf aslan. Fa kullu man wafaqa alkitaba was sunnata fa huwa min atba'i salaf. Kila mwenye kuwafiki kitabu na sunna ni katika wafuasi wa masalaf. Salaf sio kakundi, chama cha watu fulani tunakutoa wewe huko miongoni mwetu. Hapana. Chama cha Imam Dhahabi kwenye tarjuma ya al-Imam Ibn Jawzi. Acha nichukue tarjuma kidogo kwa kutazama kwenye tarjuma yenyewe ndio nitanogewa zaidi. Imam Dhahabi alipokuwa na mtarjuma al-Imam Ibn Jawzi, alipokuwa na mtarjuma al-Imam Ibn Jawzi ndio amesema haya maneno. Walimpiga Ibn Jawzi hudud. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosea kwenye baadhi ya masaili fulani, basi wakampiga rad, wakamsema maneno makali. Katika maneno makali hayo alimsema, jamaa mmoja anaitwa Saif akasema kuna mtia dosari Ibn Jawzi. Kuna baadhi ya masaili Ibn Jawzi amekhalifu mwenendo wa masalaf kwenye aqida, lakini anapewa udhuru kwa sababu anaingia katika zile udhuru nne tumetaja. Anasema Saif, sami'tu ibn Nuqta yaqul qila li ibn al-Akhdar ala tujib an ba'd awham ibn al-Jawzi qala inma yutatabba'u ala man qalla ghalatuhu fa'amma hadha fa awhamuhu kathira. Walimwambia mmoja katika ulama wakubwa, naye si mwingine Ibn Nuqta. Ibn Nuqta anamwambia Ibn al-Akhdar, tunaomba umjibu Ibn Jawzi kwenye makosa yake, umpige radi, yani piga radi. Sio na radi tangia zamani zipo. Ibn al-Akhdar akasema mtu ambaye anampiga radi au mtu mwenye unamkosoa ni yule ambaye makosa yake ni madogo, unayakosoa ile makosa yajulikane. Ama huyu makosa yake ni mengi, hakuna kumkosoa. Hapa kuna kafaida pamoja muhimu sana kwa Uislamu, mashehe wetu wanakutumia na hapo ni haka. Mtu mwenye na makosa kadhaa ndio mpigeni radi yale makosa yake kuyabainisha. Lakini mtu mwenye na makosa mengi utampiga radi, mtahadharishi tu kwa simsikia. Mtahadharishe huyu mtu msimu amsikia, makosa yake ni mengi sana. Lakini mtu mwenye makosa madogo madogo na kosoa hapa ni kosa, hapa ni kosa. Mahalu shahid, Saifa kamalizia akasema ma raaitu ahadan yu'tamadu alayhi fi dinihi wa ilmihi wa aqlihi radiyan anhu. Subhanallah, hadhihi kalima qasiya. Akasema simjui mtu katika watu wanaotegemewa elimu yao na dini yao na akili yao anamridhia Ibn Jawzi, anamkubali. Mahalu shahid, sikia Imam Dhahabi, idha radiya Allahu anhu fala itibara bihi, kama Allah shamridhia Hatuhitaji hao na wataka wewe. Allahu akbar, neno adhimu wallahi kwa Uislamu. Cha muhimu ni wewe kuwafiki kitabu na sunna. Kila mwenye kuwafiki na kitabu na sunna huyo ni salafi, hata kama hajajiita. Wa in ba'ada bainahu wa bainahum al-makan waz-zaman, hata ikiwa kwa mbali na masahaba kiwakati na sehemu. Wa man khalafahum falaysa minhum, na atakaye wakhalifu masalaf hayuko miongoni mwao. Wa in asha baina dhahranayhim, hata akiishi pamoja nao. Mtu akiwakhalifu masalaf si salaf, hata kama ameishi pamoja nao. Na ndio maana wako watu katika matabi'i si masalafi shi, kwani kwa sababu waliokhalifu masalafi, wala kina Jahd ibn Dirham, wakina Jahm ibn Safwan, wakina Ata ibn Wasil, hao ni vichwa walileta uzushi kile kipindi, wakina Bishr al-Marisi, wakina Hafs, wakina Ibn Abi Duad, na wengi walikuwa ule wakati wa masalaf, lakini si masalaf kwa sababu walikhalifu mwenendo masalaf. Wa imamu salafi salih huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo ni imamu wa hii madhehebu ya kisalafi. Wakiwa mwe masalaf, imamu wenu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah asema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Muhammad mtume wa Mungu na ambao wako pamoja naye walikuwa ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, walikuwa na hurumiana wao kwa wao. Tarahum rukaan sujada, utawaona ni wenye kurukuu wenye kusujudu. Yabtaghuna fadlan min Allah, wanafanya hivyo kwa kutafuta fadhila za Allah, waridwan, na ridha za Allah. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, alama yao katika nyuso zao ni sijida, alama ya sijida. Wana tafsiri wanasema hii alama ya sijida maana yake ni sijida tunaiona? Anasema hapana, uso kuwa na nuru ya swala. Ukiwa msalihina, hasa hasa sala za usiku, uso wako unakuwa na nuru. Katika ile hadithi ambayo amezani mmoja katika masalaf, kama ni hadithi, ameingia kwenye kikao cha hadithi, mmoja katika masalaf alikuwa anafundisha hadithi, alipomwona yule anaingia, akaacha ile hadithi, akafanya sema maneno, man qama billayl, man qama billayl, atakayesimama usiku, nawara Allah wajhahu bin-nahar, Allah huupa uso wake nuru mchana. Sasa yule jamaa ni mmoja katika masalafu wema, naweza kumtaja jina baadaye, akajua ile ni hadithi kwa sababu yeye alikuwa anaingia, kumbe yule salaf alimuona kisa anapoingia, kana huyu mtu sura yake kabisa ni mtu wa kusali usiku. Akafika anasema haya maneno, akafika anasema haya maneno. Basi ikabidi watu wakajua ni hadithi. Mpaka leo baadhi ya watu wananukuu kama hadithi, kumbe si hadithi. Acha ni nukuu Ibn Salah rahmatullahi alayhi aliweka katika kitabu chake muhimu sana kiitwacho Muqaddima fi Ulumi Alhadith, ndio ameleta hadithi katika vipengele vya hadithi ambazo zimepachikwa. Akasema eti walwadhauna lilhadithi asnaf, watu wenye kupachika hadithi wako vipengele. A'dhamuhum dararan qaumun min almansubina ila az-zuhdi wada'u alhaditha ihtisaban fima za'amu.
Na hadithi mbaya zilizopachikwa ni zile za watu ambao ni wachamungu wenye kuipa nyongo dunia. Waliweka hadithi kwa nia nzuri, kwa ikhlas, kwa kutaraji thawabu kwa Allah. Hivyo ndio kisa wanavyodai. Watu wakajikuta wanakubali hadithi zao maudhu zilizopachikwa, thiqatan minhum bihim wa rukunan ilayhi, kwa sababu wanawaamini. Mtu akiwa mcha Mungu akisema kitu tunamwamini. Thumma nahadat jahabithatu alhadith bikashfi awariha wa mahwi ariha walhamdulillah. Kisha vigogo katika elimu ya hadithi wakabainisha madosa hadithi hizo. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pako watu waliweka hadithi kwa uchamungu, kuzani kwamba wanataka kuhamasisha watu kwenye dini, lakini kwa uchache wa elimu yao wakafanya majanga. Mpaka leo hii hali si ipo. Unakutana unamsikia shehe anakwambia vitu si sahihi, lakini kwa ule ufasaha wake au ule uchamungu wake unakubali. Au unafuata mawaidha ya mtu wa bid'a, watu wanakuambia huyu mtu wa bid'a hautaki kumwacha, kwani kwa sababu ya ufasaha wake na uchamungu wake. Naam, watu wa bid'a ni wachamungu shehe. Yaani anafanya vile kwa sababu Mungu amempa thawabu, sio eti kwa sababu watu wafanye bid'a. Yeye anasema kama sahihi. Anasema akaanza kuwataja Ibn Salah watu waliweka hadithi kwa malengo tofauti, si wasemi wote, lakini na kusudia huyu. Warubama ghalita ghalitun fawaqa'a fi shibhi alwad'i min ghairi tahammudin, na huenda anaweza kukosea mtu akajikuta alipachika hadithi ya uongo si kwa maksudi, kama waqa'a li Thabit ibn Musa az-Zahid fi hadith man kathurat salatuhu bil-layl hasuna wajhuhu bin-nahar. Hilo ndio nilikusudia, kwa nimesema kimaana. Anaitwa Thabit ibn Musa. Hii hadithi ndio aliiweka kwa makosa maskini. Hadithi yenyewe inasema yule ambaye sala zake zitakuwa nyingi usiku, uso wake utakuwa mweupe mchana. Dakhala Thabitun ala Shariki yaqul, Thabit ameingia kwa mmoja katika ulama wa hadithi anaitwa Shariki, akasema Shariki kwa anasema hadathana al-A'mash an Abi Sufyan an Jabir qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falamma nadhara ila Thabit dhakara hadha al-kalam yuridu bihi Thabitan lisuhdihi wa wara'ihi fadhanna Thabit anna dhalika sanad alhadith fakana yuhaddithu bihi. Shariki ni watu katika ulama wa hadithi, alikuwa akizungumza hadithi, hadathana al-A'mash hadathana Abu Sufyan an Jabir. Alipoingia Thabit msikitini, la Shariki akaona uso wake umekuwa na nuru, akafika anawaambia watu, jamani, man kafurat salatuhu bil-layl hasuna wajhuhu bin-nahar, mtu ambaye atakuwa mwenye kusali mara nyingi usiku, sala ndefu nyingi, mchana uso wake utakuwa na nuru. Wale watu walikuwa pale kwenye darasa wanaelewa kama ni kusudia, lakini yeye aliingia hakujua kama anakusudiwa yeye, akajua ni hadithi, kwa sababu alikuwa ni mtu mcha Mungu, yuko na zuhudi na nyongo dunia, anasali sana usiku, akawa anajua kama ni hadithi, akawa anahadithia hii hadithi kwa hii isnad. Tena hii isnad ni isnad tahir, upokezi safi. Kwa hiyo hakuwa na malengo haya kupachika hadithi, anasameheka bila shaka. Kwa hiyo watu wa Islam, hivi ndio kisi Imam Tabari anasema hapa, atharu sujud ni uso mweupe, sio sijida. Zile sijida unakutana mtu anajichua na sijida na mpaka awe na kisijida kikubwa. Aslan wenye kusali sana kwa na sijida. Mtu akianza kusali mwanzo anakuwa na sijida. Chunguzeni mara nyingi. Ukianza kusali hata sisi tungali watoto, ushakuwa na sijida, ushatoka na sijida, ushakuwa na sijida. Lakini ukisali sana inakuwa haipo. Lakini akasema kuna ulama kusudia sijida, lakini hapa sahihi ni nuru. Kwa hiyo wako na nuru Sheikh katika nyuso zao.
Simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil, ndio mfano wao kwenye Taurati na Injili. Kazar'in akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaba, kana kwamba ni mkulima au kana kwamba ni mmea. Akhraja shat'ahu faazarahu fastaghlaba, mmea umechomoa mti wake ukaenda unakuwa mpaka ukawa mgumu. Fastawa ala suqihi, ukasimamia miguu yake. Yujibu zurraa liyaghidha bihim alkuffar, wenye kulima wanafurahia lile shamba lao. Liyaghidha bihim alkuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Ibn Qayyim yuko na bahthi njema kuhusu hii al-kuffar hapa. Hii kuffar ni kina nani? Ni wakulima au ni makafiri wenyewe? Lakini muda wangu hauniruhusu kuingia katika hiyo bahthi, labda mtu akiulizia au ikihitajika siku nyingine. Waqad qarana Allah ta'ala baina ta'atihi wa ta'ati rasulihi sallallahu alayhi wasallam faqala ta'ala, na Allah alishindikiza kumtii yeye na kumtii mtume wake akasema, waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin, atakayemtii Allah na mtume huyo atakuwa pamoja na wale ambao Allah atawaneemesha miongoni mwao manabii, wasiddiqin na wakweli, washuhada na mashahidi, wasalihin na wema, wa hasuna ulaika rafiqa. Kwa kweli utakuwa kuna kundi lizuri na marafiki mazuri ikiwa ndo hao unajifananisha nao. Watashabahu bilkirami illa tashabbaha bilkirami falahu. Jitumeni, jihimizeni kujifananisha na wema, kujifananisha na wema na kufaulu. Wajaala Allahu ta'ata rasuli sallallahu alayhi wasallam ta'atan lahu subhanahu, na Allah tabaraka wa taala akajalia kumtii mtume ni kumtii yeye Allah. Wako watu wale wanasemaga mimi sifati hadithi, mimi Qur'ani tu. Wako wapi? Faqala azza wa jalla, akasema Allah, man yutii rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume amtii Allah. Ukimtii mtume umemtii Allah. Ukikubali hadithi umekubali Qur'an, ukikataa hadithi umekataa Qur'an. Waman tawalla fama arsalnaka alayhim hafidha, atakayepinga hatukukutuma umuhifadhi. Wewe mwache, wewe fikisha tu, sio lazima watoto wakubali. Wa akhbara Allah azza wa jalla anna adama ta'ati rasuli sallallahu alayhi wasallam muhbitun wa mubtilun li jami'i al-a'mal. Allah tabaraka wa taala akatuhabarisha kwamba kutomtii mtume sallallahu alaihi wasallam hilo linabatilisha vitendo na linaviporomosha vitendo vyote. Faqala taala, Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Allah, mtiini na mtume, msibatilishi vitendo vyenu. Katika kuacha kumtii Allah, katika kuacha kumtii mtume, vitendo vinabatilika. Wanahana Allahu ta'ala an mukhalafati amrihi sallallahu alaihi wasallam, faqala ta'ala, Allah tukataza tusimuasi mtume wake, tusimkhalifu mtume wake, asema waman ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin, atakayemwasi Allah na mtume wake na akaruka mipaka yake, tutamuingiza kwenye moto milele ndanimo, na ana adhabu yenye kuteketeza, yenye kutepetecha. Wa amarana Allahu azza wa jalla an na'khudha ma amarana bihi sallallahu alaihi wasallam wa natruka ma nahana anhu sallallahu alaihi wasallam. Na Allah akatuamrisha tuchukue yenye mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha na tuache yeye ametukataza. Faqala Allahu ta'ala, Allah akasema wama atakum rasulu fakhudhu, aliyokujieni kwayo mtume yachukueni, wama nahakum anhu fantahu, na ambayo amekukatazeni acheni. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab, mcheni Allah, Allah ana adhabu kali ndugu zangu. Suratul Hashr aya ya 7. Kwa hiyo haya yote ni sapoti ya Allah kwa mtume wake.
Unathubutu wewe kusema kama mimi sifati hadithi? Tabban laka wa tasa. Wa amarana Allah jalla wa ala an nuhakkima rasulahu sallallahu alayhi wasallam fi kulli shay min shu'uni hayatina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah tabaraka wa taala akatuamrisha tumfanye mtume ndo hakimu wetu kwenye mambo yetu yote ya kidunia. Wa an narji'a ila hukmihi wa amrihi sallallahu alayhi wasallam, faqala ta'ala, turejee kwenye hukumu yake na amri yake mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Allah, fala wa rabbika la yu'minun, hawatoamini abadan, hawatoamini hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum, mpaka wakufanye wewe ndio hakimu wao kwa yale wanagombana kwa wewe mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja. Mara nyingi mkiwa na mzozo na mwenzako, iwe ni kimaisha, iwe ni kielimu, mkienda kwa mtu wakatieni kesi, akimpa mmoja wenu haki, yule mwingine huwa hakubali. Ndio kisi Allah alituumbaga si wanadamu. Kisha Allah kafika na ndio maumbile yetu, akatuambia hivi, thumma la yajidu fi anfusihim haraja, mtume akiwahukumieni asiwe mtu yeyote atapata uzito, sio haraja. Sawa? Kuna wakati wewe unajipendea kajambo kako, shehe anakuambia hapo ni haramu, usiseme bana wewe kila kitu ni haramu bana, hiyo ni bid'a bana, kila kitu ni bid'a. Wewe hujaingia katika hii aya, imani yako ingali upungufu. Ukisikia tu qala Allahu qala rasulu, lazima upate, hata kama roho yako haipendi. Mimma qadaita wa yusallimu taslima, salimisha kabisa, sahau lile lako jambo ulikuwa unapenda, ni sahau. Sura Al-Ahzab, hiyo ni Sura An-Nisa aya 65. Wabayana Allahu ta'ala lana bi anna nabiyahu sallallahu alayhi wasallam huwa al-uswatu al-hasanatu wal-qudwatu as-salihatu. Allah tabaraka wa taala akatubainishia kwamba mtume wake swala na salamu ziwe juu yake ndiyo kiigizo chetu kizuri na ndiyo anayestahili kufuatwa. Wanamudhaj al-amthal alladhi yajibu ittiba'uhu wal-iqtida'u bihi, na mtume sasa ndio mfano mzuri ambao ni lazima kuufuata na kuuigia. Faqala azza wa jalla, akasema Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nyinyi kwa mtume ni kiigizo, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji Allah na siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamkumbuka Allah sana. Sharti mbili. Mtu ambaye anamfanya mtume ni kiigizo, huyo anakuwa anamtaraji Allah na siku ya mwisho na ni mtu mwema mcha Mungu. Lakini mtu ambaye si mcha Mungu, mtume sio kiigizo chake. Ndio wale mtu anakuambia bwana wewe sasa kila kitu ni mtume. Anambia mtu akwambia kila kitu ni mtume. Anambia mtu kitu akwambia wewe mtume alitolewa nyongo. Unaambia mtu mtume alifanya, akwambia sio naletea mtume hapa. Sawa. Takuwa nakuletea Firauni na Abu Jahl. Tunaona mtaki mtume. Tutamwingia nani? Tutamwingia mtume sheikh. وقرن الله جل وعلا رضاه برضا رسوله صلى الله عليه وسلم فقال تعالى. Na Allah tabaraka wa taala akapatanisha na kushinikiza ridha zake, ridha za mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah na mtume wake ndio ana haki ya kuwaridhia ikiwa mko waamini. Waja'ala ittibaa rasulihi sallallahu alayhi wasallam alamatan ala mahabbatihi subhanahu wa ta'ala. Allah kajalia kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ndio alama ya mapenzi yake, mapenzi ya Allah. Faqal, Allah akasema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama mnampenda Allah nifateni, Allah atakupendeni. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Bora ndio tu mapenzi, mimi nampenda mtume, nampenda, bora vitendo hamna.
Hata masufi wanasema wanampenda mtume kwenye maulidi, wanasema wanampenda mtume, na mashia wanakwambia wanampigania mtume, mashia wanampenda mtume na ahlul baiti rasulillah ndio wanawapigania. Wadaawi in lam takun alaiha bayinatun fa ashabuha adiya. Mshairi ameimba madai bila ya ushahidi, wewe ni kudai tu, muongo tu. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni ushahidi wenu kama kwa kweli. Walqawlu bila dalilin faddia'un waftira'un wa hura, kauli bila dalili ni madai tu na upuuzi na uzushi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, sisi Waislamu dalili yetu ya mapenzi, masalaf dalili yao ya mapenzi ni kufuata kuwa mtu wa sunna. Fa in kunta fi da'wa almahabbati sadiqan fa fi shar'ina burhanu da'wa almahabbati, fa fi shar'ina burhanu da'wa almahabbati, wa fi shar'ina anna almahabbata ta'atun wa sayru, wa fi shar'ina anna almahabbata ta'atun wa sayru ala minhaji khairil bariyat. Mshairi ameimba, ikiwa katika mapenzi yako ni mkweli, katika sheria yetu pako dalili ya mapenzi. Katika sheria yetu mapenzi ni kufata na kwenda kwenye mwenendo wa mbora wa viumbe. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ibn Qayyim anasema, ananukuu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa mpenzi wake huwa anamtii, mpendo kwa mpendo wake anamtii. Kwa hiyo mtu anadai kama anakupenda kisha yeye wa kwanza kukhalifu na kukupinga, uongo mtu. Qul ati'u Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbu al-kafirin. Waambie wamtii Allah na mtume, wakikengeuka Allah hawapendi makafiri. Walihadha kana marji'u salaf as-salih 'inda at-tanazu' huwa kitabu Allah ta'ala wa sunnatu rasulihi al-amin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana marejeo ya masalafu salih walipokuwa wakizozana ilikuwa narudi kwenye kitabu cha Allah tabaraka taala na sunna za mtume wake, kama jinsi Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtini Allah, mtini mtume wake na wale wa ulil amri minkum, na wenye amri miongoni mwenu, wenye amri miongoni mwenu, viongozi wa dola au wa ilmu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul, mkizozana kwenye jambo irejesheni kwa Allah mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa mnamwamini Allah na siku ya mwisho. Dhalika khairu wa ahsanu ta'wila, hilo ndio lizuri la khairi na ndio tafsiri njema. Wa afdalu salaf ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sahabatu al-kiram radiyallahu anhum ajma'in, na masalafu bora baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni maswahaba watukufu, Allah waridhie wote, alladhina akhadhu dinahum an nabii sallallahu alayhi wasallam bisidqin wa ikhlas, ambao wamechukua dini yao kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ukweli na ikhlas, wa ilmin wa amalin, wakachukua na elimu na amali, kama wasafahu Allah ta'ala fi kitabihi al-aziz biqawlihi subhanahu, kama jinsi Allah alivyowasifu kwenye kitabu chake kitukufu akasema, minal mu'minina rijal, katika waumini pako wanaume, sadaku ma ahadu Allah alayhi, walikubali yale ambayo walimwahidi Allah. Faminhum man qada nahba, kuna ambao wametangulia, wa minhum man yantazir, na kuna wengine bado wangaliki, wamabadalu tabdila, hawakubadili. Mtu anaweza kuwa mtu mwema, mwanzo wake ni mwema, lakini baadaye akabadilisha. Thumma alladhina yalunahum min alquruni almufaddalati alula min attabi'in, kisha wenye kuwafuatilia katika karne bora za matabi'in, wa man tabi'ahum bisidqin wa ihsan, na waliwafuata baada ya hao kwa ukweli na wema. Walladhina qala fihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wale ambao mtume alisema usikum bi ashabi, na kuhusieni kwa maswahaba zangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Khairu nnasi qarni, mtume akasema tena watu bora ni karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha watakaowafuatia. Walidha fasahabatu wattabi'una lahum hum ahqqu bilittiba' min ghayrihim, Kwa hiyo maswahaba na matabi'i ndio wana haki kufuatwa kuliko wengine. Wadhalika lisidqihim fi imanihim, kwa sababu walikuwa ni wakweli kwenye imani yao, wa ikhlasihim fi ibadatihim, walikuwa na ikhlas kwenye ibada zao na kusudia Allah. Wa hum hurasul aqida, wao ndio wamechunga hii aqida, wa humatu sharia, na wao ndio walinzi wa hii sheria. Alamiluna biha qawlan wa amala, waliiweka hii sheria kwenye vitendo, kauli, yani wali pratike sheria kwa kauli na kwa vitendo. Walqaimuna alayha haqqan wa sidqan, wao ndio wamesimama kidete katika hii sheria kwa ukweli na kwa kusadiki kabisa. Walidhalika ikhtarahum Allah ta'ala linashri dinihi, ndio maana Allah akawachagua wenyewe ndio watangaze dini yake, wa tablighi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam wa shar'ihi linnas ajma'in, na wao ndio Allah akawachagua wafikishe sunna za mtume wake na sheria kwa watu wote. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma qala qala nabii sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Amr anasema, mtume anasema taftariqu ummati ala 73 milla, umati wangu tafarikiana kundi 73, kulluhum fi an-nar illa millatan wahida, wote watakuwa motoni isipokuwa mila moja. Qala man hiya ya Rasulullah, akamuuliza mtume ni mila gani hiyo? Qala ma ana alayhi wa ashabi, wale mtakaowaona wanatembea yenye mimi niko emo na maswahaba zangu. Hadithun sahihun rawahu Tirmidhi wa sahahahu al-Albani. Wa yutlaqu ala kulli man iqtada bis-salaf as-salih wa sara ala nahjihim fi sa'ir al-usul salafiyyun, na kila mtu mwenye atawaigia masalafu salih na akaenda kwenye mrengo wao kwenye nyakati zote, huyo anaitwa salafi, nisbatan ilayhim, kumnasibisha kwao wale maswahaba. Watamyizan bainahu wa baina man yukhalifuna manhaj as-salaf, na kumpambanua yeye na wale wenye kukhalifu manhaji ya masalafi. Ndio maana sufiyu, ash'ariyu, mu'taziliyu, mtu mwenye kufuata akili zake hawezi kujiita salafi, kwani kwa sababu yeye hakubali kama sahaba wanastahili kuigiwa kwenye kila kitu. Anakuambia na wenyewe ni watu wana makosa. Wakati wao ni wakati wa ubedui, walikuwa hawajui kutengeneza ndege, hawajui kutengeneza simu, hatuwafuati sisi maswahaba, hawakutengeneza ndege, hawakutengeneza gari. Sikilieni, tunakwambia wafuate kwenye dini, tunakwambia wafuate kwenye gari, kwenye dunia. Wayattabi'una ghayra sabilihim, qala Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala, Allah anatia dosari wenye kwenda kinyume na njia yao, akasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, atakayempinga mtume ashabainikiwa na huda na uongofu, wayattabi ghaira sabili mu'minin, akaenda kinyume na njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, tutamwache kwa hayo ambayo yuko yemo na tutamuingiza jahannam, wa sa'at masira, na masikio mabaya. Watu wa Kiislamu tunapata faida kwamba toa mawaidha, hata kutoa mawaidha ni lazima watapatikana watu wenye kupinga njia ya masalafi, ni lazima watapatikana watu wenye kupinga haki. Kwa hiyo sio lazima watu wote wapate haki, lakini ni lazima wao kufikisha haki. Wala yasau ayya muslimin sadiqin ma'a nafsihi wa ma'a rabbihi jalla wa ala illa an yaftakhira bil intisabi ilayhim wal amali bihadihim. Na haifai kwa Muislamu yeyote ambaye ni mkweli pamoja na nafsi yake pamoja na Mola wake, isipokuwa ajifakharishe kujinasibisha kwao na kufanya vitendo ambavyo ni uongofu kwao. Jifakhirishe kuwafuata maswahaba, jifakharishe kuwafuata matabi'in. Hiyo ni fakhar, kujinasibisha kwao. Ili neno ni baadhi ya watu waliochelewa walizani kwamba ni dalili ya mtu kujipiga kwenye kifua anajiita salaf au kushinikiza jina lake anajiita salaf kwa hili neno, wakawa wamekosea kufahamu. Allah wafahamishe. Walafdhu salafiyati wa madluluha alistilahi walilmi asbaha alaman ala tariqati salaf salih. Hili neno as-salafia kimatumizi na kielimu ni alama na jina la watu wenye wako kwenye njia ya masalafu wema, fi talaqi al-islam al-haq alladhi jaa bihi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, katika kufuata Uislamu wa haki ambao mtume alikuja nao, wa fahmihi ala muradi an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa tatbiqi dhalik, na kufahamu Uislamu kwa alivyokuwa kwa muradi wa mtume sallallahu alayhi wasallam na kuweka kwenye vitendo. I'tiqadan, aqida, inabidi kufuata masalafu aqida wa qawla, hata maneno yako jitahidi Wafuate masalafi sio walivyokuwa, wa amalan, na vitendo Sheikh. So unakalia tu na jinadi, vitendo hamna. Ili tutaliboresha inshallah Jumapili kesho kuto, watu ambao wanajinasibisha kwenye ilmu hakisha vitendo vyao ni pungufu. Wa bihadha fa inna mafhuma salafiyati yutlaqu ala almultazimina bikitabi llahi ta'ala wama thabata min sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam iltizaman kamila. Ndivyo basi masalaf ni jina la watu ambao wanajilazimisha na kitabu na yale yaliyothibiti kwa mtume kwa ukamili, wa sadiqan, kwa ukweli, wa wadihan, wazi kabisa katika hilo, dhahiran wa batinan, ndani na nje. Sio wewe salaf nje mbele ya watu, lakini kwenye siri zako ni khalafi. Aliyechelewa. Inabidi kwenye siri na nje uwe salafi kabisa. Wama iltazama bihi salafu salih min ahli alquruni thalathati alula alfadila, na yale ambao wamejilazimisha masalaf katika karne tatu bora, alladhina lam yuhdithu, ambao hawakuleta uzushi, walam yabtadi'u fi din, hawakuanzisha mambo mapya kwenye dini, walam ta'sif bihim alahwa'u walfitanu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, wale ambao hawakupindishwa na kurushwa na matamanivu na matamanio na fitna mpaka wakati ambapo Allah tarithi ardhi. Hao wote ni masalafi kuanzia wakati wa mtume mpaka siku Allah tarithi ardhi, siku ya kiyama. Wale wenye wako kwenye njia ya mtume na maswahaba hawapindi fitna, haziwapeperushi, haziwabadilishi, hao ndio masalafi. Walladhina yahrisuna ala an yakuna lahum ala ma kana alayhi halu salafihim as-salih, wale ambao wanachunga kabisa, wanajitahidi wawe kwa njia ile ambayo walikuwa masalafi. Hao ndio masalafi. Kwa hiyo hili neno limeanza kuzagaa sana wakati wa kina Ibn Taymiyyah, kama nilivyotanguliza kwenye darasa iliyoisha, wakati wa kina Imam Dhahabi, wa kina Ibn Qayyim, na huenda mbele yao kidogo na nyuma yao kidogo, lakini kabla wakati wa kina Imam Ahmad bin Hanbal neno lilikuwa linazagaa sana ni sunni, kwa sababu kile kipindi walipatikana watu wenye kupinga sunna. Lakini wakati wa kina Ibn Taymiyyah na kabla yake kidogo wakapatikana watu wenye kupinga maswahaba. Wanasema sisi tunafuata kitabu na sunna, hatufuati maswahaba. Maswahaba ni wanaume na si wanaume. Ndio ikabidi litafutwe neno ambalo litapambanua watu wenye kufuata kitabu na sunna na masalafi, ikawa ni salafi. Unaona, yani gisi wakati unapoenda ndivyo gisi ulama wa sunna wanatafuta jina ambalo linaambatana na mwenendo sahihi. Na majina yako mengi, tutaleta na majina mengine ambayo watu wenye kwenye mwenendo sahihi wanastahili kujiita. Na ndio maana mimi katika bahthi zangu nikifanya naona vitabu ambavyo wakati kina Ibn Taymiyyah ndio vitabu utasikia wanamuita mtu salafi. Sijaliona hilo kwenye vitabu vya kina ile karne za kina Imam Ahmad, kwa kina Imam Al-Bukhari, huenda vipo lakini sijaviona. Imam Dhahabi, tutoe mfano, ile siku nimeahidi nitatoa mifano kwa kuinukuu leo. Acha nitoe kwanza mfano tu mmoja. Alipokuwa anamsifu Ibn Salah kwenye Siyar A'lam Nubala akasema kana dha jalala hajiba wa waqar wa hiba, alikuwa ana heshima kubwa Ibn Salah. Huyu ni mmoja katika ulama wakubwa ambao waliandika kitabu cha Ulum al-Hadith, imenukuu kwake. Wanakuambia watu wa hadithi, hauwezi kuwa mtu wa hadithi mpaka ukisome kitabu chote ukimalize na kusoma na sharhi zake ukielewa. Wa fasaha wa ilmu nafi, alikuwa na ufasaha na elimu yenye manufaa. Wa kana matin ad-diyana, wa kana matina ad-diyana, alikuwa na dini kubwa. Mahalu shahid salafiyya al-jumla, alikuwa ni msalaf. Sahiha an-nihla, alikuwa ana dini sahihi. Sawa. Kwa hiyo hili neno limeanza kaf an khawd fi mazallat al-aqdam, kafan an al-khawd fi mazallat al-aqdam, alikuwa anajikinga kuingia kwenye masaili anaterezesha miguu, masala ya falsafa. Mu'minan billahi wa bima jaa anillahi min asma'ihi wa nu'utihi, alikuwa anamwamini Allah na yale yalikuja kutoka kwa Allah katika majina yake na majina yake mazuri mazuri. Hasan al-bizza, alikuwa anapendeza. Wafir al-hurma, alikuwa anajilinda. Mu'azzaman inda sultan, alikuwa anaadhimishwa kwa kiongozi. Akasema watu, baadhi ya watu wengi sana kwenye Siyar A'lam Nubala alikuwa anawaita masalaf.
Limezagaa kutokana na watu walikuwa wanapinga njia ya maswahaba. Mpaka leo watu wako, mimi naingia kwenye magrupu nakwambia basi tufuata maswahaba kila kitu. Kwenye dini lazima ufuate. Tumalizie darasa la leo hapo, tuache maswali kidogo. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam.
Sana.